Ametaka kwenda, imeshindikana. Inapitishwa pasi nzuri ile, Nickson Kibabage. Kibabage Nixon anaijaza ndani huku, deflection na unakwenda nje. Dube anamwambia Kibabage, ungeweka hapa kwa mbele. Mambo hayakwenda hivyo. Zuzu hapa kwa Mzize. Merry Christmas. Merry Christmas Dodoma. Merry Christmas wananchi. Merry Christmas NBC Premier League. Hii ni zawadi ya Christmas. Clement Mzize anawapa wananchi, anawapa wana Dodoma, anawapa wana NBC Premier League. Ilikuja katika kichwa, akaijaza kama ilivyoletwa na kuiweka katika target. Mali ikajaa ndani ya wavu, walisahau kumchunga, hatimaye anawagaragaza Dodoma. Wanafurahi katika benchi la ufundi. Said Ramovic, German Machine. Haya, katika nafasi Dube Prince wanaondosha mpira ule, mwamuzi anaifunika kati, ni mkwaju wa penalty na kadi ya njano juu. Mudi Kala ameonyeshwa kadi ya njano. Ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Prince Dube. Tazama, aliuchopu mpira kumzidi maarifa golikipa Mudi Kala. Mwamuzi akaona ni madhambi. Tazama hii, ulichezwa mpira, Prince Dube hakuguswa, lakini alikwenda chini. Itakuwaje? Stefan! Bao la pili kwa Young Africans, bao la pili kwa Stefan Aziz Ki msimu huu, lakini dalili ni mbaya. Grafu inakwenda vile vile kama ilivyokuwa mara ya mwisho. Clement Mzize alifunga goli, Stefan Aziz Ki alifunga magoli, tayari wameshapachika. Hii ni nafasi ambayo ilizaa mkwaju penalty. Dube Prince alikwenda chini baada ya kumtambuka golikipa Aziz Ki Stefan, akashindilia penalty ya viwango ikampoteza Mudi Kala. Amekwenda njia tofauti na ilikopigwa mali kutoka kwenye mguu wa dhahabu wa kushoto wa Stefan imekwenda kwa wapinzani Zidane Sereri. Salmin Hoza, Mhilu, Dickson Mhilu, Mudi Kala akienda kutatua changamoto. Mzize, chuma ya tatu. Usijitikise, hili ni jeshi la njano na kijani, na huyu ni Clement Mzize akiandika bao lake la tano katika kampeni ya msimu huu, na ni bao la tatu kwa Young Africans katika mchezo huu. Yanga inaendelea kukusanya maximum points viwanja vya ugenini. Yupo katika hali mbaya Disan Galiwango, mpira aliunga moja kwa moja ukajaa ndani ya wavu, alikutana nayo Kodobo akaupeleka ule ukajaa ndani ya net. Young Africans wanatakata ndani ya Jamhuri hadi viwanja vya mikoani wamekuwa hatari. Clement Mzize anamlipa Stefan Aziz Ki alichokifanya mchezo wa mwisho kwa Clement Mzize.
Imeguswa, imeachiwa, lakini wamekataa tena. Dodoma Jiji wamempoka mpira katika nafasi. Stephane Aziz Ki inawekwa tena katika nafasi. Dube! Dube ni jeshi la kijani na njano. Dube ni mwana mfalme. Machaku wanashangilia, wananchi wanashangilia. Dube Prince kwa mara nyingine tena, gari limewaka moto mkali wa petroli. Prince Dube kutoka Ibosoboso Highlanders Zimbabwe, Tanzania alitambulishwa na Azam FC na sasa yupo katika jeshi la kijani na njano, anaendelea kuwapa furaha wananchi. Prince Dube Mpumelelo, gusa achia, twende kwao. Iliguswa ikaachia, wakaingilia Dodoma Jiji, mwisho wa siku ikawatokea Pwani. Young Africans, Stephane Aziz Ki alimwekea mali Prince Dube na akakwamisha kambani. Agustino Samson Nsata alikuwa pale katika sita ile, lakini mambo yakaenda tofauti. Prince Dube Mpumelelo anaandika bao lake la tano akiwa na assist mbili. What a player! Gari limewaka. Merry Christmas Young Africans. Merry Christmas one NBC Premier League.